Unaanza moja.
Imekuwa
Kubwa chaji.
Naona chaji.
Bado sana.
Ipo.
الله.
من عطاياك الجسام.
يا الله. ربي اغفر لي ذنوبي يا الله. ببركة الهادي محمد يا الله.
واكرم الأرواح منا بذكر خير الأنام.
يا الله. يا الله. ربي اغفر لي ذنوبي يا الله. ببركة الهادي محمد يا الله.
واقبض المختار عنا بصلاة وسلام.
يا الله. يا الله. ربي اغفر لي ذنوبي يا الله. ببركة الهادي محمد يا الله. يا الله. بركة الهادي محمد يا الله. ربي اغفر لي ذنوبي يا الله. ببركة الهادي محمد يا الله.
يا ربنا بالمصطفى نتوسل وبقطبنا الحبشي علي الأكمل.
يا ربنا بالمصطفى نتوسل وبقطبنا الحبشي علي الأكمل.
يا من بذكرك كل صعب يسهل، وببركة اسمك كل قصد يحصل.
يا ربنا بالمصطفى نتوسل وبقطبنا الحبشي علي الأكمل.
يا مفردا في عصره ومجددا لدين نلت به مقاما يفضل.
يا ربنا بالمصطفى نتوسل وبقطبنا الحبشي علي الأكمل.
فعلى تأخر عصركم قد قام في علياك يغبطك الزمان الأول.
يا ربنا بالمصطفى نتوسل وبقطبنا الحبشي علي الأكمل.
يا قطب دائرة المعارف والعلوم وشمس كل فضيلة لا تأفل.
يا ربنا بالمصطفى نتوسل وبقطبنا الحبشي علي الأكمل.
بك فاض نور في قلوب أحبة لك فاستقاموا في الطريق ووصلوا.
يا ربنا بالمصطفى نتوسل وبقطبنا الحبشي علي الأكمل.
شهدوا جمالك في الجلال وشاهدوا منك الكمال فعظموك وبجلوا.
يا ربنا بالمصطفى نتوسل وبقطبنا الحبشي علي الأكمل.
وجعلت مدحك سيدي لي سلوة عما ينوب من الزمان ويثقل.
يا ربنا بالمصطفى نتوسل وبقطبنا الحبشي علي الأكمل.
فعسى بك المولى يجود برحمته وسعت ويفتح كل ما هو مقفل. ولقد تيمنا بذكرك سيدي وبكم إلى رب السماء نتوسل. يا قطبنا الحبشي علي النفتا يشفى.
يحصل. يا قطبنا الحبش علي النفتا، حيا بها فرج الإله يعجل. رضوان مولانا عليك ورحمة طول الدهور على ضريحك تنزل. والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidi sadat wa ala alihi alhudat thuqat. Wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kweli hadhara imepambika, hadhara imeng'aa, kwa sababu tuko na wenyewe, tuko na Sayyid Jaafar. Alhamdulillah, imefurahika sana, na pia kwa baraka zao tutaona kwamba tunafanikiwa hivi vichache tunavyoviona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu hadhara kama hii simamiwa na Sayyid Jaafar, na kama tulivyotanguliza kwamba hii ni hadhara ameianza mwenyewe na inang'aa kwa sababu yuko mwenyewe. Waliohudhuria ni wengi sana. Tuliambizana mwanzo kabisa katika kuyafungua maulidi yetu haya, alhamdulillah. Na pia vile vile wakati tukiendelea na maulidi yetu alihudhuria hapa Sheikh Mwinyi Masudi Mwinyi, katibu wa baraza la masheikh mkoa, na ni lazima tumtaje kwa sababu tusipomtaja tutakuwa hatukumtendea haki. Lakini ndio katibu wa shekhe, kwa hiyo ni vyema kuweza kufahamu waliohudhuria ni kina nani. Lakini wallahi ala rasihim As-Sayyid Jaafar ni fakhari yetu, ni baraka yetu. Alhamdulillah, imepigwa ya Rabba samaa na mvua ikashuka. Alhamdulillah, imeshuka, ni kabuli hiyo. Nikiaona lamu haya kisomo kasida hii, alhamdulillah, ilikuwa mvua hushuka. Alhamdulillah, leo tumeishuhudia hapa baada ya wakati kusoma kasida hii ikishuka, ikatukumbusha huko inshallah. Kwa hiyo inshallah, kikubwa ni kama zile nidhamu alizozieleza zimechungwa kwa kiasi kilichochungwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutia kabuli yake. Inshallah, nafasi hii ni nafasi yake ya kusema, lakini pia kwa utashi wake aweza akamchagua nani aseme, kisha pengine yeye mwenyewe akawa ndo mmaliziaji, lakini mwisho kabisa kwa kusema, watakaojaliwa kusema, tutakuwa na dua. Wameomba watu wengi sana kuombewa dua, na wengine wametawasali kwa sadaka zao zile walizojitolea kwa ajili ya tabaruku ya maulidi. Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Kuna wengine ni wagonjwa, kuna wengine wamevunjikiwa na mambo yao, kuna wengine wana matatizo haya na yale. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua hii Mwenyezi Mungu awajalie kabuli mambo yao. Inshallah. Sayyid Jafar falyatafadhal mashkura.
Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Inshallah, kabla hatujazungumza, napenda tuwakaribishe wazee wetu, ndugu zetu, marafiki zetu, wapenzi wetu, wazungumze wao, kisha alafu sisi ndio tumalizie. Kwa inshallah, mwanzo tutamkaribisha Ustadh Rashid Njuki, yeye ndo aanze atufungulie, kisha baadaye mzee wetu Sheikh Saadi naye pia azungumze, kisha baadaye ndio tutamalizia sisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdau bismillahi musta'ina radhin bihi mudabbiran mu'ina musta'inuhu ala naili ridha mustamidda lutfihi fima qada thumma salatu wassalamu sarmada ala khairul anbiya'i Ahmada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni fursa tukufu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote tunafahamu hadhara hii ni ya Sahib Makamu, na alhamdulillah mwenyewe yupo, tunatasharaf kwa uwepo wake. Mwenyezi Mungu ampe afya nyingi na umri wenye baraka kubwa kwenye maisha yetu na ya kwake, na kisha kwa kuwepo kwake Mwenyezi Mungu ajalie maulidi hii kuwa ni kafara kwa mwaka mzima, na insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie pepo yake chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna chenye kufichikana, mwezi una siku 30 na wiki ina siku 7. Ukija ukizijumlisha kwa mwaka utakuta ni siku 360 ama na 63 ama na 65, tegemea mawio na machweo, jua litakapokuwa limezama na litakapokuwa limezama na litakapokuwa limechomoza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha katika hili, ndipo aliposema rafi'u darajat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo wa kunyanyua daraja. Hizi daraja tunazozitafuta hakuna yoyote anayeweza kunyanyuliwa na mtu, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayemnyanyua mja wake daraja. Angalia nafsi yako, angalia rafiki yako, angalia kwako, angalia ndugu zako. Je, wana uwezo wa kunyanyuliwa daraja? Kama hawajaweza kunyanyuliwa daraja, wewe unafikiriaje kumshauri mwenzako ukawa ni mlinganizi bora wa kumlingania rafiki yako, mwanafunzi mwenzako, jamaa yako katika imani, ikawa na yeye anapanda daraja? Utakapokuja kuitizama aya hii, utaona ya kwamba wanachuoni wengi wamejaribu kuifasiri aya hii kwa mfasiri ambao wenye kueleweka. Wengi wakasema ni yule mwenye kufanya swalihati. Yoyote anayefanya mema, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamnyanyua daraja. Mifano iko mingi, lakini chukua mdogo ambao utakaoweza kuuelewa. Ukaisoma Bismillahir Rahmanir Rahim leo, ukaisoma mara 10, na kesho ukaisoma mara 10, na kesho kutwa ukaisoma mara 10, hizi zikija kujumlishwa, basi utapanda daraja. Lakini ukatafuta amali yoyote, ima ikawa kila wakati wa sunati dhuha ukawa unaswali rakaa 2, Wakati ule unaposwali ikachukuliwa ya leo na ya kesho na ya kesho kutwa, zitakapokuja kukusanywa za mwezi mzima, itakuwa umenyanyuliwa daraja. Rafiu darajati. Wengi katika sisi tunaghafilika katika baadhi ya mambo machache ambayo tunaweza kuyaona si thawabu, wala tukaweza kuyaona kwamba hayawezi yakatunyanyua. Ni kama hivi kujumuika kumjumuikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wangapi wametoka mbali? Ni ngapi katika hatua mlizozipiga hivi mlivyokuja? Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananyanyua daraja zenu. Pia tutambue ya kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumie neno la rafiu, aweke re, fe, ye na ain, rafiu. Ukilihesabu neno hili linakuwa ni 360, re 200, fe itakuwa 70, ain itakuwa 80, sijui ngapi, ukijumlisha itakuwa ni 360. Rafiu. Hii darajati ni wewe ziada yako, wewe ndio ufanye mazuri ili Mungu akunyanyue. Ajabu tunayokuwa nayo sisi ni kwamba Mwenyezi Mungu katupa fursa nyingi. Mwenyezi Mungu katupa fursa nyingi, lakini tunashindwa kuzitumia mpaka utakapohitaji pia na wewe uone hichi kitu. Hata siku moja hakuna aliyekufa alafu akaja kutusimulia huko walikuta nini, walipata nini, ilikuwaje. Lau kwamba hao waliokuwa huko wakaleta historia kwamba jamani, huku tumekuta hivi, wale waliokuwa wakimswalia Mtume sana wamepata hichi, wale waliokuwa huku kwenye makaburi yao wameruzukiwa hivi. Hapa pangekuwa sehemu hii ni ndogo, na pia ungejitahidi kwa mara mia ya namna ulivyofika. Kwa hiyo tuelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu anahitaji kutunyanyua daraja, isipokuwa sisi ndio tunakuwa nyuma kunyanyuliwa daraja. Lazima tuwe tayari kunyanyuliwa ili Mungu atunyanyue. Angalia mifano iko mingi sana. Yaweza kuwa kila siku unaswali, kila siku unafanya khairati nyingi, lakini hauombi pepo. Allahumma inna as'aluka aljanna, huombi. Lakini kila siku unahangaika, huombi. Mwenyezi Mungu naomba riziki, huombi. Sasa unalala njaa, unamlalamikia nani? Ni wewe hujaomba, kwa sababu Mwenyezi Mungu anafurahi wewe uombe. Mwenyezi Mungu amekunjua mikono yake akisubiri wale waliomkosea mchana, usiku huu Mwenyezi Mungu mikono yake iko wazi ili aweze kuwasamehe wale wa mchana usiku huu, na itakapofika kesho asubuhi jua litakapochomoza, pia bado Mwenyezi Mungu kakunjua mikono yake. Hawa waliofanya makosa usiku pia waombe msamaha jua likichomoza. Hajaikunja mikono ya Mwenyezi Mungu, iko wazi ikisubiri, huenda ikawa basi akakumbuka kidogo, huenda ikawa akapata mawazo kidogo, nikampa. Angalia vitu vingi tunavyojifunza. Sheikh Saad, nafasi imeisha. Sije nikachukua muda mwingi wakati Sheikh Said hajafika. Sheikh Saad yuko hapa. Sheikh Saad ataendelea, sio tukachukua nafasi kubwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Sadaqa Allah. Wassalatu wassalam ala rasulihi alkarim wa ba'd. Alhadirun, Kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake tumeweza kuwa katika sehemu hii usiku ni huu wa leo, tukiweza kuwa chini ya Al-Habib Sharif Jaafar, kijukuu cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Furaha iliyoje ndugu zangu! Iko haja ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuweka katika kundi kama hili. Wakati kama huu kuna wenzetu wengine wako katika maasi ya kadha wa kidha, hawamkumbuki Mwenyezi Mungu mwenye kuwapa neema zote walizokuwa nazo. Uzuri waliokuwa nao ni Mungu kawapa, nguvu walizokuwa nazo ni Mungu kawapa, mazuri waliokuwa nayo Mungu kawapa, lakini hawakuweza kubahatika kujua uzuri wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakawa wanatumia yale ambaye ya kumuudhi Mwenyezi Mungu kwa yale aliyowaneemesha wao, wakawa wanatumia. Sisi iko haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kila aliyofanikiwa kikao kama hiki, sema alhamdulillahi rabbil alamin, na umuombe Mwenyezi Mungu upate kuendelea na vitu kama hivi. Umuombe Mwenyezi Mungu asije akakuachia ukapotea njiani, ukaacha njia ya usawa, ukaja ukapita njia nyingine. Iko haja kila mmoja ajitahidi sana. Shukurani kubwa sana umma kama huu, insha Allahu taala tunamuomba Mwenyezi Mungu basi aweze kutukutanisha katika malipo haya ambayo tunayafanya huko tunakoelekea, bali janna. Mwenyezi Mungu akatukutanishe tukiwa na akina Alhabibi. Umetukusanya hapa, tumekuja kwa ajili ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu, iko haja ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, ni kweli baada ya haya imesimamishwa kuweza kufuata tu huenda na sisi tukaweza kuwa katika magari haya, lakini hatufikii hiki tulichokuwa nacho, hiki mnachoona labda tunacho cha kuweza kufikisha, ndio kimetoka kwao, ndio wametufunza, ndio wametuelewesha mpaka hivi tupo. Tunaongea nini mbele ya mtu kama hao? Mtu kama Sadi ataongea kitu gani? Zimejaa nuru, nyuso zimekaa, mashehe zetu wako humu. Sadi anaongea kitu gani? Insha Allahu taala tunaomba basi naye awe ni katika. Alhamdulillah, kuweza kupita, ndugu zangu, kama wenyewe wanasema, kupata si kazi, bali kazi ni kutunza. Kazi iko hapa. Wengi sana wanafanikiwa kupata, lakini kutunza wanashindwa. Matokeo yake vinapotea vile vitu. Lakini tukiweza kutunza, basi hapana shaka. Na tukizungumza neema kama hizo, ni neema hizi tulizokuwa nazo. Wangapi ambao wanafanikiwa kupata neema kama hizi? Wangapi wanaofanikiwa kuweza kukutana na vijukuu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakatambua kweli wamekutana na mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaweza kupata baraka? Ni wangapi? Wengi wanafanikiwa, lakini tunakwenda kushindwa kuzitumia zile neema, basi tunabaki tu kama tulivyo. Lakini tukitumia ukweli wa kutumia, basi hapana shaka, la khawfun lana fi dunya wala fi akhirah, hapana jinsi ya hofu yoyote tena tutakavyotumia hivi ambavyo tulivyogawanyiwa na Mwenyezi Mungu kufikishiwa. Tumpende Mtume. Kwa hiyo angalia sana, jitahidi sana hapo kulipo akwali zinazozungumza, maana tunasema si tuongee nini, aya zimetoka kwao.
Hadithi zimetoka kwao, elimu zote tumechukua kutoka kwao. Si tunaongea nini mbele yao? Ina maana hakuna. Basi sasa si ni kupita yale ambaye hawawezi wao kuyazungumza kama hapa wakayatoa, basi na sisi tunayapata kwa kule kuyapata kutoka kwao kwa njia ambazo sizo kama hizi.
Saidi, mimi sitoki. Nini? Mimi sitoki. Wewe upumzike wewe. Ngoja nikuwekee chaji. Tena ipo.
Tumpende Mtume. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni katika wenye kupenda.
Punguza na sauti hapo dakika nikuwekee sawa itatosha.
Mwenyezi Mungu atujalie neema zinazopatikana basi iwe ni kweli Mwenyezi Mungu ametukumbuka kama hivi leo Galapo hii.
Ikipungua nitakupa.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ilikuwa si namna watu wakalie nje kwa kujua neema kama hii kuweza kufika hapa. Kufika mjukuu wa Mtume ndio kafika bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unamtaka nani tena zaidi? Kwa hiyo sasa kazi ni kila mmoja, baraka zinazopatikana sasa hivi ukatizama uso wa Alhabibi moja hilo, wewe chukua tu faida hiyo, pengine ndio baraka zinakuja, zimekuja kwa ajili yako wewe, ukapata tu kuangalia uso kwa uzuri, kwa usawasawa, ukakutanisha mboni yake na yako zikagongana kwa kweli, kwa shukurani, na ukamshukuru Mwenyezi Mungu na kitu kikapita katika moyo wako, basi hapana shaka ndugu yangu umefaulu. Yasemekana ile picha ile aliyokuangalia katika kioo chake cha jicho haipotei, haifutiki mpaka siku ya Kiyama. Tumswalie Mtume. Nani amejitahidi kufuatilia jicho la Alhabibi tangu umeanza kumuona na nini, wapi, labda ile kufuatilia kuweza ukabahatika, kuweza ukajaaliwa nani? Basi inshallah jitahidi, pengine baraka hizo ndio wewe uliokusudiwa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo hilo ni moja kuweza kuliangalia. Tukipita kwingine, Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam amezungumza kwa kusema ahibbullaha, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, mpendeni Mwenyezi Mungu, bihubbi, kwa kunipenda mimi. Ukitaka kumpenda Mwenyezi Mungu, ukitaka upate fadhila za Mwenyezi Mungu, kwanza mpende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mweke mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo, mtangulize Mtume, basi wewe ndio unampenda Mwenyezi Mungu. Huwezi kudai unampenda Mwenyezi Mungu alafu kuna mbughudhu Mtume. La, la, Mwenyezi Mungu mwenyewe hayuko radhi na wewe wakati unambughudhu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaendelea, ahibuni bihubbi ahli baiti, nipendeni mimi kwa kuwapenda watu wa nyumbani kwangu. Msalie Mtume. Kauli ya Mtume sio mimi. Haya hayako mbali, sio watu tuliotabahuri kwenye hadithi na nini useme nini na nini. Soma tu, wenye kusoma tasawuf angalieni kitabu cha Risalatul Muawwana, nenda kaangalia habari za Mtume pale, anazungumzia kuzungumzia pale, kuwazungumza. Basi nipendeni mimi kwa kuwapenda Ahlul Baiti. Ukitaka kumpenda Mtume, Mtume awe radhi na wewe, Mtume ajue wewe ni katika umati wake, na ajue wewe uko unamtumikia Mwenyezi Mungu katika dunia hii, basi wapende Ahlul Baiti. Jamani, Ahlul Baiti wakina nani? Lakini angalia kwa fadhila za Mwenyezi Mungu ndio hawa. Sasa tunawajua, kazi iko hapa, tunawaelewa ni akina nani hawa. Alhamdulillah. Kwa hiyo tukitaka kumpenda Mtume basi tuwapende. Mahaba yako wewe mwenyewe, kila mmoja anajijua mahaba yake kuwapenda Ahlul Baiti ni kiasi gani. Basi utakavyojitahidi kuweza kuwa, basi na Mtume ndio anazidi kukupenda. Na ukimpenda Mtume basi na Mwenyezi Mungu ndio, la haula wala quwwata illa billah. Ndugu zangu, tuna neema kubwa, lakini wenye neema hawajui kuwa wana neema. Kwa hiyo sasa sisi tuweze kuelewa hii ni neema kubwa Mwenyezi Mungu aliyotujalia kuweza Pendelea. Sasa tunaomba neema hii iwe ni neema kweli Mungu ametuletea, iwe sababu ya kufaulu. Tufaulu duniani na akhera, tukafike, tusiende tukalalamika mbele ya Mwenyezi Mungu. Na wakati alitupendelea, ametoka wapi? Amepita sehemu ngapi? Amepita miji mingapi? Anahitajika wapi na wapi? Watu wanamtaka hata kumuona tu hivi, lakini amenyooka moja kwa moja Galapo. Jamaa ya ahala Galapo, irabu gani inatumika? Galapo, wasomi mpo? Ya ahala inakujaje hapo? Galapo, Galopi, Galapa, irabu zote hizo. Irabu ipi sasa hapa tutatumia? Hii Galapo kwanza ni ismu gani hii? Inakubali hizo irabu? Tumpende Mtume inshallah. Haya ndio haya, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, na yote tunapita pita tu ili kuweza kukumbuka neema za Mungu alizotuneemesha. Tukishazijua na tukazitumia, ndugu zangu, tumefaulu. Na kufaulu kushikwa mikono na hawa ni kuweza kusikiliza kile wanachotuletea. Wametuletea nini? Haya yote kina Ustaz Shafi wanashughulika kula yaumu wa laila kusomesha huku ni ya kwao. Sasa je, jamani, mnafuata? Mnasikiliza Ustaz Shafi anayeyatoa? Mnakaa darasani kuweza kujua yapo? Hakuna, umepinga neema ya Mungu. Kinachokufanya usiingie darasani kujua ni nini? Ndicho tulicholetewa na hawa vijukuu vya Mtume kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuna wasiwasi gani? Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la heri. Mwenyezi Mungu neema hizi atuneemeshe, atufahamishe kwa uwezo wake, tusiojua basi tuweze kufahamu. Mwenyezi Mungu asitupitishe tupu. Mwenyezi Mungu tusije tukalalamika mbele yake na wakati alituonea huruma kwa kuweza kutupa neema kama hizi. Insha Allahu Taala, Mungu akijalia kheri, basi tutakuwa ni katika wenye kuendelea. Alhabibi, ni kweli, lakini sina namna, imebidi tu nisimame. Basi nimepata, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimekosa, lakini si makusudio kuweza kusimama nikosee katika umma mbele ya kijukuu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhabib, narudisha maiki hii insha Allahu Taala.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah washukru lillah wanni'matu min Allah walfadlu min Allah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah alqaim bihuquqillah ma dhaqat illa wa farajaha Allah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumefurahi kwa mkusanyiko wetu hunu wa leo, bali ni kuomba wale wanaosinzia kidogo wainuke wasikize khutba, kisha baadaye watalala, kwa sababu baada ya khutba ni dua, na dua ndio kitu muhimu sana katika moyo, na huu ndio wakati wa dua. Kuna wakati fulani dua hukubaliwa, na haswa tukiangalia hali ya anga, basi ni katika alama ya kukubaliwa dua, nao ni mvua kunyesha. Ile mvua ikinyesha huwa ndo kuna kabuli, na mvua ikinyesha ndio uombe dua iwe kabuli, kwa sababu ile mvua ikishuka huwa ndo rahma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inaposhuka rahma ya Mwenyezi Mungu, na wewe ukimwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hupitisha kabuli. Na sisi tutaraji Mwenyezi Mungu atapitisha kabuli kwa yote tuliyofanya na kwa dua zote tulizoziomba. Atatutengezea mambo yetu, wagonjwa atawapa afya, wenye dhiki ataondolea, wenye matatizo atawatatulia, wenye haja atawapa, wenye kutaka kuoa Mwenyezi Mungu apate kheri, wenye kutaka waume apate waume kheri.
Amin.
Mwenyezi Mungu awape haki zao. Wenye mashamba Mwenyezi Mungu ahifadhie. Mwenyezi Mungu awape mavuno ya kheri, awape baraka. Mifugo yetu Mwenyezi Mungu ahifadhi, aipe faida na manufaa kwetu sisi. Nchi zetu Mwenyezi Mungu azihifadhi. Mwenyezi Mungu atupe umoja, Mwenyezi Mungu atupe upendo, Mwenyezi Mungu atupe mahaba yetu sisi. Mwenyezi Mungu atufishe kwa la ilaha illallah na atufufue kwa la ilaha illallah na atutie peponi kwa la ilaha illallah, tuingie peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio dua tumeomba kwa sababu ya kupatiliza mvua. Na alhamdulillah tumesikiza khutba zilizokuwa mzuri ambao tulikuwa hatutaki wamalize, lakini wamemaliza. Sheikh Rashid ametukatia khutba Rafiu Darajat. Nikataka tumalizie bwana. Ametukatia tamu Rafiu Darajat. Dhul Arshi bwana. Yulqi ruha min amri ala man yashau min ibadi waliyundhira yawma talaq. Tukapata khutba kwa Sheikh Saad, ambayo khutba ya kutususumua na kutukumbusha zile neema za Mwenyezi Mungu tuliokuwa nazo, kwa sababu sisi tuna neema za Mwenyezi Mungu lakini hatuzijui wala hatuzitambui. Tutakapokuzikosa ndio tutajua neema tulikuwa nazo na tumezikosa. Na hakuna neema kubwa kama hii kukusanyika kwa sababu ya Mtume. Hakuna neema kubwa kama hii tukamswalia Mtume, tukamsifu Mtume, tuko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, tunasoma dua, tumesoma Qur'ani, tumekusanyika watu tofauti tofauti, wazee, watoto, vijana wamekusanyika, mamama wamekusanyika. Hii ndio katika neema kubwa sana ya Mwenyezi Mungu, na hii ni neema ya tukumbusha neema ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakuna neema kubwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu akasemaje, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan. Laqad manna Allahu, hakika amewatenda zema Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema laqad an'ama, la manna ni kubwa kushinda an'ama. Ile manna kutenda zema ni kukubwa kushinda an'ama, kwa sababu neema huweza kuondoka, lakini manna haiondoki. Manna haiondoki kabisa, siku zote itabakia. Ndio kusema laqad manna Allahu, akusema laqad an'ama Allahu, laqad manna. Sasa zema kama hizi, neema kama hii tumeipata, tuifanye nini? Wa amma bi ni'mati rabbika, ama neema ya Mola wako. Huambiwa Mtume, neema ya Mola wako izungumze. Je, sisi neema yetu ya Mtume tuifanye nini? Ikiwa hatutazungumza neema ya Mtume na neema ya utume, tuzungumze neema yako na babako. Sasa hataki Mtume tufanyaje? Wa kana fadlullahi alayka adhima, yani iwe fadhila Mwenyezi Mungu, sio imekuwa usionekane ni kuwa tu, kana ni kuendelea kitu. Wa kana fadlullah, ukisema kana imekuwa maana shakwisha, haya endelea. Sasa sema kana Allahu ghafura rahima, alikuwa Mwenyezi Mungu mwenye kusamehe. Sasa asamehe tena? Sasa hana huruma tena? Iwe Kiswahili cha iwe maana ni istimrar, ni kuendelea. Wa kana fadlullahi alayka adhima, iwe fadhila Mwenyezi Mungu. Je, kuna fadhila kubwa ya kushinda Bwana Muhammad? Yaani yeye Mungu mwenyewe asema kwa fadhila yake yeye kwa mtume ni kubwa, hawe utasema nini? Wewe sema kana fadlullahi nani mtu mwingine? Ni Mungu anasema hivyo. Kwa hiyo fadlullahi ni Mungu, yeye Mungu asema yeye kana fadlullahi. Je, utasema nini? Tena Mwenyezi Mungu asema kana fadlullahi basi alaika, juu lako adhima, ni kubwa. Kwa sababu ile kuambia wa'allamaka ma lam takun ta'lam, hiyo ni kubwa hiyo. Wa'allamaka, Mungu amekufundisha wewe. Wa'allamaka, mtu afundishe na Mungu wa namna gani? Wewe kufundisha na mwalimu mkubwa utajifakhiri, profesa fulani, dokta fulani amesomesha, mudiri fulani, mimi nimesoma kwa mudiri hasa, wewe soma kwa walimu, mimi soma mudiri, utajifakhiri kwa mudiri. Je, kwa Mwenyezi Mungu Waallamaka ma lam takun, akakufundisha yale ambayo kwamba ulikuwa huyajui. Wa kana fadlullahi alayka adhima. Kwa mtume ni fadhila Mwenyezi Mungu na ni adhimu. Kwa Mwenyezi Mungu ni adhimu na mtume ni adhimu na Qur'ani ni adhimu na tabia za mtume ni adhimu, zote ni adhimu, na adhimu ni kubwa kushinda Ali. Ndio Mwenyezi Mungu innaka la ala khuluqin, akwambia innaka la ala khuluqin ali, kwa sababu Ali wa pengine kuna kitu kingine cha juu yake, lakini adhimu hakuna juu yake, hakuna juu la adhimu, lakini juu la Ali hakiko. Unasema maki adhim, maki ni mkubwa sana, bimaana mubalagha hiyo adhim. Wa kana fadlullahi alayka adhima. Kwa hivyo sasa sisi neema Mwenyezi Mungu hatuna la kufanya isipokuwa kuzungumza. Atahaddathu bi ni'matillahi shukru wa tarkwa, kuzungumza neema ya Mwenyezi Mungu ndio kushukuru. Mara nyingine ile neema atakayoshukuru, mara nyingine ile neema yatakaofanye, zote katika neema. Wale watu wa Daudi waliambiaje? Imalu ala Dauda shukra, fanyeni enyi watu wa Daudi kushukuru. Mimi utuza taendelea mpaka nimalize kutuza. Kila kituza niongeze sasa hivi ile zake. Kwa hivyo kuzungumza neema ya Mwenyezi Mungu ni kushukuru na kuiacha ni ukafiri. Je, tuna neema kubwa ya kushinda Bwana Muhammad? Kwani nafikiri kama si Bwana Muhammad tungelikuwa tuko hapa sisi? Hata kama tulikuwa ni tuko, lakini hatungelikuwa hapa, hatungelikuwa hivi, tungekuwa vile. Hii ni neema bwana. Watu nyuso za ng'ara zimevaa sasa, nyuso katika kumswalia Mtume ziko katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mtume ashapewa, alopewa kapewa. Usisumbuke shekhe, alopewa sasa usumbuka nini? Huwezi bwana. Ndio leo kwa wana msemo wao kwambia nyimbo yao, nenda kazime mbinguni, switi iko mbinguni kule, switi iko. Matatizo makubwa wale waliopewa na wale wasopewa, wale wasopewa ndio wasumbua wale waliopewa. Sijui mmenielewa? Waliopewa na wale wasopewa, wale wasopewa huwasumbua wale ambao kwamba waliopewa, na aliopewa kishapewa. Sasa ataka nini tena? Kila mtu Mungu ndo anaomba bwana, nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi tushagawa maisha yao katika dunia. Mtu huwezi siku zote atakajua kitu kimoja, wewe ni wewe na mimi ni mimi, wewe ni na mimi, wewe utabakia kwa wewe na mimi nitabakia kwa mimi. Wewe utabakia wewe na mimi. Mimi siwezi kuwa wewe wala wewe huwezi kuwa mimi. Huwezi shehe, hata ukafanya nini. Hata mimi nikafa wewe pia hupati. Hata mimi nikafa, sasa basi fulani shakufa na fulani shauzuliwa, fulani shaondoka, fulani shajiuzulu, basi nitakuwa mimi. Hicho kipimo chako wewe na shetani, lakini Mungu hana kipimo hicho. Huwi. Na leo kama kipimo alikuwa ni hivyo, basi ingelikuwa watu wengi sana ingelimalizwa. Sasa hakuna kipimo hicho, watu humalizwa. Je, kama kiko kipimo hicho? Hizi ni daraja, rafiu darajat. Mwenyezi Mungu hapa kusema rafi, rafi mubalagha, mwenye kuinua sana daraja. Maka Mwenyezi Mungu kuna watu amewapa daraja, kuna watu amewapa. Sasa utazipata wapi wewe? Mtu amejaliwa ni ahli baiti, utakuwaje ahli baiti? Huyu bwana Sheikh ataka kufanya nini? Huwezi. Wataka ahli baiti, huwezi. Nenda kwa mama usinizae tena. Ngoja mzenge sharifu fulani nizaliwe, huwezi. Ushatoka tena. Sasa wewe nenda mbele tu sasa. Lakini wataka cheo cha mtu, wataka daraja ya mtu, wataka ukubwa wa mtu, wataka uzuri wa mtu, utaupata wapi shekhe? Huwezi kupata.
Una mtu mzuri hata mimi nitakuwa mzuri. Sura zako ni hizo hizo shekhe. Ndio utaona wengine wakijiona ni wabaya, atuenda kutengeza plastic surgery ile, kutengeza uso. Kumbe akienda kutengeza ndio haribika kabisa kabisa kabisa. Mara nyingine uso udeuka ule kama barafu. Na wale waliopewa ndio Mungu amejalia na ndio watu wamejaliwa. Kupendwa ni bahati, kama una bahati nenda kalale. Maana wewe huwezi kwa watu wampenda mtu kwamba msipendeni, utajisumbua bure. Ama mchukieni, hata ukamtia ila gani, hata ukamtia kasoro gani, hata kama yeye ni yeye, sifa zake anazo, watu wampenda vile vile na makosa yake. Na wewe sio na makosa, hupendi, hupendi tu. Na wala usiseme kwa labda mara nyingine wana ujanja fulani, labda bwana ule bwana hafai, ule bwana nini hafai, maana yeye akafu, ule ni hafai, yeye ni kafu. Ule bwana hafai, ana ila fulani, sisi ndio tunafaa, kumbe ni muongo, wewe ndio hutofaa kabisa wewe. Afadhali yeye. Yale anayofanya yake mazuri ni mengi. Yale unafanya hufanya, hutoa, hutenda, husomesha, hufanya, lakini kazi ni wewe shekhe. Wewe wataka yale yake, wataka kile cheo, waona kile cheo ni kupata. Ni kupata, lakini ni kufanya. Na kisha andikwa kitabu, Mwenyezi Mungu ashaandika. Mwenyezi Mungu ashaandika bwana, huyu atapata hivi, huyu ataishi hivi, huyu atakuwa hivi, huyu kila mtu ana cheo chake na kila mtu ana bahati yake. Wala huwezi kumvunjia mtu bahati hata ukafanya nini. Huwezi kumvunjia bahati. Ni Mungu aliompa shekhe, nataka tufahamu sana. Mungu ndo anayetoa, si binadamu. Wewe binadamu ni sababu tu, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo mwenye kutoa. Rafiu darajati, wana Mwenyezi Mungu ameinua watu daraja. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu ameinua wale ambao kwamba walioamini katika nyinyi, tena baada ya kuinua akainua na wale wenye elimu. Yarfa'illadhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, yani wale wenye elimu wana daraja kubwa kushinda wale wasiokuwa na elimu. Sasa wewe debe tupu utapata vipi cheo hicho wewe? Unajualo unajuacho utaka cheo hicho. Ukipawa cheo hicho, yale anayofanya yule weweza kuyafanya, yale anayosomesha yule weweza kuyasomesha, yale anayotenda yule weweza kuyatenda. Wewe ni wewe tu bwana, wajisumbua bure bwana. Utasema mchana usiku utalala, lakini ule bado endelea tu. Lazima tulifahamu sana. Kila mtu bwana, kila alokupa Mwenyezi Mungu ndio ashakupa. Fakhudh ma ataituka wa kun minashakirin. Kile ulichopewa basi sema alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, sifanye mimi nataka hivi, bali wengine tu wanajua mimi kama wakati wa mtume mimi nilikuwepo, mimi ningekuwa Sayyidina Bakar, ningekuwa Sayyidina Ali muongo, ningekuwa Abu Jahal wakati huo. Na kama wewe utakuwa Sayyidina Bakar, mbona sasa huyu afanye Sayyidina Bakar, si ungelifanya sasa? Ungekuwa na huyu kweli kama wakati mtume kwa Sayyidina Bakar kweli, wewe ungekuwa Sayyidina Ali kweli, Lakini sasa ni wewe vitimbi ni hizo, ukishataka kwa Sayyidina Bakar, Sayyidina Umar, huyu shekhe tupo. Itakuwa kama ule mmoja alipokuwa anataka kuoa kuongeza mke, akamwambia mke wake, mimi nataka kuoa. Mke akamwambia, mimi niko atakuwa mimi nitakuoa kama Sayyidina Ali. Sayyidina Ali alikuwa na wake wanne, alikuwa na mjakazi nani. Akamwambia Sayyidina Ali alikuwa nalo hilo tu, alikuwa hana mengine. Akamwambia Sayyidina Ali alikuwa ni shujaa. Wewe ni shujaa, muoga mkubwa ni wewe. Hakuna anayeogopa kama wewe. Sayyidina Ali alikuwa na elimu, wewe unajua nini? Sayyidina Ali alikuwa na nguvu, wewe una nguvu gani?
Akasema Sayyidina Ali katika Khaibar, mlango wa kubebwa na watu 7 aliubeba yeye kwa mlango mmoja. Wewe utakaofuata Sayyidina Ali kwa kuoa tu utaki mengine. Amwambia wewe utafuata Sayyidina Ali, juzi umeingia chooni kile kitiki hakifunguki, umetaka mpaka amekuja fundi ya mlango wa mbao umeshindwa kuvunda, utafuta kushinda Sayyidina Ali alibeba mlango wa chuma wa geti. Kwa hivyo kila mtu ajiangalie yeye, wala usitake kukosoa watu. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika. Ukitaka kutaja aibu za watu, taja aibu zako. Mboni zako zitaji, Firauni mkubwa ni wewe. Kwani hujulikani sera yako, hujulikani machafu yako? Tena ni hatari sana ukitaja aibu za watu, na Mungu hujalia na aibu zako zikatoka. Imam Malik asema pale Madina kulikuwa na watu hawana aibu, wamesafika vizuri, lakini walipoanza kutaja aibu za watu, basi Mwenyezi Mungu amewajalia na aibu zao zimetoka. Akasema na kuna wengine walikuwa na aibu chungu mzima, lakini kule kuwasitiri watu, basi na wao wamesitirika. Mtume asema man ayara akhahu bidhanbin lam yamut hatta ya'malahu. Asema ukamtia aibu mwenzako kwa makosa, hutokufa mpaka wewe ufanye makosa yale. Makosa. Mtume asema hata ukamtia mwenzako ukasema fulani amenyonya, yani ile manyonyo ya mbwa ile, yani amekula maziwa ya mbwa, basi wewe hutokufa mpaka utakula maziwa ya mbwa. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika. Taja mwenyewe makosa yako. Wewe una makosa mangapi? Una aibu ngapi? Una mambo mangapi umekosea? Una dhulma ngapi ambayo kama umefanya? Kisha wewe wataka kuwataja watu. Ndio Mtume akasema idha sami'tum rajula yaqulu halaka an-nasu fahuwa ahlakuhum, wa fi riwayat fahuwa ahlakahum. Kuna riwaya ahlakuhum na ahlakahum. Mkisikia mtu asema watu wameangamia, basi alioangamia wa kwanza yeye. Watu wamekwisha, aliomalizika wa kwanza ni yeye. Fahuwa ahlakuhum, yeye ndo aloangamiza wale watu. Na katika riwaya nyingine fahuwa ahlakahum, yeye amewaangamiza. Hiyo hapa ni ismu tafdhili, hapa ni fi'lu madhi. Fahuwa ahlakuhum, yeye mwenye kuangamia zaidi kushinda wao. Fahuwa ahlakahum, yeye amewaangamiza wao. Ukisikia mtu bwana, bwana watu wa siku hizi bwana, watu wako hivi, wako hivi, hakuna watu kabisa, wewe ndio mtu. Tuambie wewe ndio mtu. Wewe nani alikwambia kwa ni mtu wewe? Malaika wewe? Umeteremshwa kutoka mbinguni? Au malaika wenyewe hutukana pia na licha wewe. Mwambia na banatullah, malaika ni watoto wa kike wa Mwenyezi Mungu wao. Watu watukana malaika hawana kosa lolote, wamefanya ufanye wanawake na wasi wanawake wala si wanaume. Malaika sawa, lakini basi tu watu. Ikiwa Mungu mwenyewe hutukana, utakuwa wewe. Mungu mwenyewe hutukana. Au Mungu hatukani? Watu usimshirikishe. Wakwambia Mungu amezaa, alizaa lini Mwenyezi Mungu? Ati Mungu amezaa, Mungu anamshirika. Kuna Mungu Mama, Mungu Baba, Mungu Roho Takatifu, eh? Si ndivyo? Mungu amezaa, amemzaa nani? Amemzaa Isa. Mke wake nani? Ni Mariam. Mambo gani? Ule mmoja aliposema, nyinyi msema ati Mungu alimwoa Mariam akamzaa Isa, nitakuza swala moja. Alifunga ndoa nani? Ndoa ya Mariam alifunga nani? Kuna mtu afunga ndoa ya Mariam? Na wewe Mariam alipokufa Mungu mpaka sasa hajaoa. Wewe umemshinda Mungu na wake watatu. Wewe mbora ushinda Mungu. Mungu mke Mariam kama tena Mungu naye. Wewe una watoto watano, Mungu ana mtoto mmoja mpaka sasa. Toka ulimwengu, wewe umekuja juzi na jana una watoto watano. Assalamu alaykum